Kakaangu.
Ah, usijali.
Samahani kaka, usiondoke. Naomba nikupe chochote.
Asante dada.
Pokea.
Wewe hata usijali.
Kwa msaada wako naomba upokee.
Hapana. Unajua sisi tumekulia kwenye yale mazingira ambao kimsaidia mtu sio lazima akupe chochote kile. Nashukuru sana dada. Uwe na siku njema.
Samahani kakaangu, usiondoke. Naweza nikapata hata mawasiliano yako.
Ah, kusema kweli dadangu sina simu.
Una simu? Kwani?
Kutokana na watu na maisha naoishi, lakini sidhani kama ni jema sana nikaanza kukwambia vitu kuhusu mimi na Karisma.
Nitaweza kupata labda hapa. Unafanyaje?
Ah, utakumpata. Hapo nadhani hapa kwa mtaa mimi ndo kidogo ninajulikana. Wewe ukiulizia tu Yani, hata ukimuulizia mtoto ukiulizia yule Yani eneo zake scraper chuma chakavu nampata wapi? Watakuonesha nilipo dada. Kuhusu hilo hata usijali. Ah, uwe makini.
Ah, sawa, asante. Ah, kazi njema.
Asante.
Siku Aram.
Salama vipi mdogo wangu?
Poa, kati harakati vipi?
Ah, fresh mdogo wangu. Mambo mengine?
Anaenda vizuri tu kaka. Ila kaka, kuna tetesi nasikia mtaani, vipi? Zina ukweli?
Tetesi gani sasa?
Nasikia umemfukuza mke wako.
Naomba maamuzi yangu yaheshimiwe, afu pili yazingatiwe. Maamuzi yangu mimi hayakuhusu. Kumfukuza mke wangu hakukuhusu kabisa.
Ila kaka, ni mke wako yule. Utakuta ni vitu vidogo vidogo tu kuchani amefanya mmegombana. Fanya kama msamehe, mkae kaka.
Ndio nishakwambia, naomba usifuatilie maisha yangu. Fanya yako. Umenielewa mdogo wangu?
Kaka, ndio nimekuelewa. Ila ushauri wangu naomba ufanyie kazi.
Ndio nishasema, mimi sipendi mtu afuatilie maisha yangu. Ama sipendi mtu aingilie maamuzi yangu. Maamuzi yangu nishayafanya na nimeyafanya. Sipendi mtu mwingine afuatilie maamuzi yangu. Tumeelewana nadhani, si ndio?
Tumeelewana kaka, lakini ushauri wangu naomba ufanyie kazi.
Ndio nishasema, maamuzi yangu sipendi mtu mwingine ayafuatilie. Nimemaliza.
Sweetheart.
Mzo kaniambia ulikuwa
Baby, hata salamu hamna.
Na maana unafika muda huu, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa wapi? Nimetoka zangu nyumbani ndo nimefikia hapa kwako.
Nimekupa pesa ya nauli ili uwahi kufika hapa. Cha ajabu nashangaa unafika saa hizi.
Baby, nilivyokuwa njiani nikakutana na kibaka huko kanikwapua pochi, ndio maana nimechelewa kufika hapa.
Kibaka?
Yeah.
Ina maana pesa, si nimekupa ya pesa ya nauli wewe?
Ndio umenipa.
Ina maana kibaka wewe kakupola kwenye daladala au kwenye pikipiki?
Hapana bebe, hajanikwapua kwenye bodaboda wala daladala. Nilitembea.
Yaani nakupa pesa ya nauli, cha ajabu wewe unafanyia shughuli zako huko, unakuja hapa mimi unaanza kuniambia mada kama hizo.
Sikutaka kukusumbua na ndio maana hiyo pesa nikafanyia matumizi yangu mengine. Bebe, nimekosea. Si sikutaka nikusumbue.
Nimekupa nauli ili uwahi kufika hapa. Cha ajabu unafika saa 9 hivi.
Ukimaliza kujilalamisha hapo tunaongea.
Kwenda mwana kwenda.
Sibembelezi ujinga mimi.
Karibu mteja. Asante, nakwaje babu?
Hapo hapo.
Fresh, mambo yanakwendaje?
Salama tu.
Naona leo upo gengeni, shemeji kwa
Shamba msafiri.
Alisafiri eh? Basi ndugu yangu, mimi kuna mahitaji nilikuwa nataka hapa. Naomba nyanya za 500.
Sawa.
Eh, nachukua nyanya za 500. Viazi si ni 1000 moja ile sio?
Ile kama kawaida.
Asante, nachukua na viazi basi 1000. Ah, naomba na vitunguu vya 500 basi.
Sawa.
Shilingi ngapi kaka?
Hapo inakuwa shilingi 1000, inakuwa 2000.
2000?
Yeah.
Nachukua na viazi.
Eh, inakuwa 2000. Eh, asante.
Basi pamoja kaka.
Ah, karibu tena.
Asante ndugu yangu.
Kaka sasa hizi.
Kumekucha. Safi, niambie.
Nzuri. Vipi za shughuli zikoje?
Kama unavyoziona.
Eh, nakuona unakuja gengeni wewe kaka. Kuna mwana umemwacha shemeji yangu tamtamu kisa cha usiku. Afa nakutuma yeye gengeni. Hizi kazi sasa kuna mwenyewe tamtamu hizi. Yaani sawa umeolewa au umeoa?
Ndugu yangu, sasa ni matusi.
Sio matusi kaka.
Unanitusi, si ndio?
Sio kama nakutusi.
Ndio nakuuliza unanitusi?
Ah, sio kama tunafika huko. Nakwambia ukweli kaka. Haiwezekani mwanaume unakuja gengeni.
Maisha yangu yanakuhusu nini?
Sio kama nanusu nini kaka. Nakwambia ukweli.
Na unanitusi pia, nimeolewa, si ndio?
Sio kama nakutusi.
Kwa sababu unanitusi mwanangu.
Sio kama nakutusi kaka. Mimi nakwambia ukweli kaka. Nakwambia ukweli.
We kaka. Ndo mapenzi mapya 2025. Kwa penzi gani hasa mpaka unamkunja mwenzio? We baba una balaa wewe.
Wasikia wa sister, maisha yangu yakuhusu. Vyovyote na kwa lolote.
Maisha yangu hayakuhusu. Kivyovyote. Yaani wewe umerogwa. Mimi nakwambia ukweli umerogwa.
Babu unasema? Sasa.